Kuna time, of course, sahi nikawa sha, they've broken up, whether officially not, because I still see them doing shows together. Kuna time industry ilikuwa imetrend kama ina force some certain kind of like a discord between H_Art the Band na Sauti Sol. Like from some certain kind of verses, ati nani mkali kushinda mwingine. And all of us have always been asking, because I'm a close friend to both groups.
Hata wewe.
Ah, si mimi, of course.
My Lord.
Ah, bro, maturity yangu hainiallow kupush agenda za upuzi kama hizo.
My Lord.
My Lord.
Yeah, our Lord. And so for me, I'm not going to ask if there was ever been anything like beefy between the two of you. What I'm going to ask is, mbona hatukuwahi get song ya Sauti Sol featuring H_Art the Band?
In fact tulipata
So iko first thing first, iko kuna song inaitwa It's a Vibe.
Kwa hiyo album ya Made in the
Hiyo tu album hiyo yenye hujasikia.
album ya kwanza yenye iko na El Shaddai, iko na Isurvive.
Oh, so kwa time iko
Hiyo
Kwa Made in the Street.
Made in the Streets, eh?
Made in the Street, inaitwa It's a Vibe.
Our second album.
First thing first, tuanze na Sauti Sol. Sauti Sol wamekuwa hapo, si ndio?
Yes.
Mi actually nimewasikia nikiwa shule. So bro, wewe ndio unafeel kama mzae.
Bro, vile unakaa mzee. Bro, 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 bro. Ni nywele.
Sini wa young young at heart.
Si ni wa young bro, tulia tu nikushow.
Young Zazi.
Hadi anzaje?
Young at heart, young daddies, yes, young daddies. Young at heart.
Oh, hey my goodness.
Sikia, so si tumewasikia wakiwa chuo. Nikiwa chuo, unanipata? First thing first, comparison ni wrong sana kufanya kitu kama hiyo.
True.
Wamekuwa kwa industry. Unaona, before tutoke shule tulienda kusoma place nilikuwa nasoma, ndio tulikuwa tunaonanga.
Tata tu hiyo shule sasa ume make it.
Sauti Academy.
Inaitwa Sauti Academy, unaona?
So, hey, hey, sawa, pole bro.
Unaona? Sisi tulienda shule, but tumesoma ma guys. Tunakaa tuko na Madrid lakini tumechop. Tulienda shule ya muziki, tukiwa shule ya muziki, ndio walikuwa pioneers wa hiyo shule ya muziki, unanipata? Mimi hata the first thing nikianza kucheza, nilikuwa nauliza Polycarp about how to play guitars, unaona? So personally first thing ni godly mtu akicompare na mtu mgreat. It's not a bad thing kwangu.
Nice, napenda vile hiyo angle unaiangalia, I like it.
Yani ni great kwanza. Unajua kucompare na mse great ni better than compare na mse ako worse. Unaona? First thing first, hiyo ni top. Comparison ni poa compare, lakini Sauti Sol hawana poet. Sauti Sol wanaimba wote. Sauti Sol so, ndio wameanza kuweka dread juzi, hatuko the same mazee, as in man, life wise sisi tumetoka ghetto man, tume thrive kutoka place.
Nyinyi kuna poetry ndani na kuna vocals ndani. Bro, usilie bro. Nataka ukae strong.
Siwezi lia. Mi nisha make it sahi.
Nice one, nice one.
Pale tumetoka, comparison si poa sahi. Hao washa make journey yao na journey yetu ni very different. Hakutaikuwa na H_Art the Band, hakutaikuwa na Sauti Sol.
And are you guys going to break up at some point?
Yes.
Manze, please tuambieni. Avile tuko tu prepared.
Hey.
Cause kila mtu anatuacha.
Ni growth tu. Unajua hatuwezi kuwa pamoja ama?
Hey. Unajua ongea hivi, I hope it's album yenu ya mwisho.
Kuna point. Ni growth lakini ni growth.
I hope it's album.
Bro, mtoto na
And here lays H_Art the Band.
No, here sits H_Art the Band.
Okay, sir.
Yeah, sits H_Art the Band.
Yes, we thank God.
Yeah.
Ni growth bro.
So I hope it's album ya mwisho. Kuna album zingine zinakam.
Muziki ni mingi bro.
Mziki more, bro.
Tuko na vitu mob tunafanya. As in tuko na hiyo time tuna release, kuna kitu tunafanya inaitwa Mikiki Sessions. So tuna release visualizer za hiyo album every Thursday on our YouTube channel.
Nice one.
So hata hii Thursday kutakuwa nayo. Last week tumetoa hiyo wiki ingine. So kwa YouTube yetu unaweza enda usikize. And then Mordecai pia kuna project anafanya inaitwa
Yes, man. Journey of a Thousand Songs.
Journey of a Thousand Songs. What's happening in the Journey of a Thousand Songs?
Yes, man. Journey of a Thousand Songs sasa ni project yenye sasa inataka kuleta pia wasanii wengine. Na sasa mi ndio nafungua hiyo category.
Nice one.
Unacheki? So from 21st May pale kwenye YouTube tutakuwa tunapatana na acoustic pale hivyo za Journey of a Thousand Songs. The
Nice one, nice one.
21st May ni birthday yake, hajasema lakini.
first album iko fresh. Birthday yangu nataka, of course, not
So you had to be very selfish for that.
Yeah, you know.
selfish. Ni Journey of a Thousand Songs, and actually the first song inaitwa Safari. Yenye ina drop on that.
No, you know, I knew there was something poetic because you guys, you know, maybe unazaza show umebeba majani, you guys and poetry is a journey of a thousand.
Mambo ni kama hayo.
Majani, yeah.
Majani, Journey.
Hey, journey, oh, journey of a thousand.
Yes, sir.
As we close up, as we close up before we invite back Willie Oeba, alafu, just one statement, one statement, all right?
Yes, sir. Yeah.
Nime trend. Wacha mi mtu beba.